Organize.
Organize to take power.
I want to hear it. You say it again. Organize.
Organize to take political power.
Very good. Organize to take political power. Si ndio?
Yes.
Because without political power, all these things we are speaking here, they are not going to happen. Lazima wamama wawe pale kwa kukata keki. Wamama hai. Wamama hai. SHA inafanya haifanyi?
Haifanyi.
SHA inafanya haifanyi?
Haifanyi.
Wamama wanateseka hawateseki? Haya, sasa wacha tusikie dada yetu akisema maneno ya SHA kama inafanya ama haifanyi. Nilisema leo nimeitana wafanye public participation maneno ya wamama. Karibu.
Good morning. Good morning. Mimi naitwa Auntie Rose, natoka Kiambu. Part of me is in Ruiru na ingine iko Limuru. And today it's very unfortunate that our own constitution 2010 vows to protect family units. We cannot have families if women cannot even give birth peacefully, if they cannot afford maternal health, if they cannot afford basic human right in terms of health. Na nafikiri, I think this thing has become a burden. Na everybody of us, each one of us amezaliwa. Na saa ile tunafungia wamama hospitali kwa sababu ya bill. Saa ile tunafungia wamama hata kuafford kuzaa huyo mtoto hata akiwa nyumbani haiwezekani. Linda mama siku imeisha, sasa hata kwenda hospitali ni shida. I think we need to have sustainable solution. Na and I'm glad Honorable wetu Mhesh Wamuchomba, she's very vocal. And it is our prayer as women that the next election we have 50 to 60 women as vocal as Wamuchomba. Because if that does not happen, we will not have a country. Remember, it is us who forms a nation. And if our children are not safe, if women are not safe, if health is not affordable and accessible, this is not a country anymore. And I think going forward, Muhesh, please recruit, saidia our wasichana na sisi wote, be our role model, because come 2027, you will be shocked. Ile two-third gender tunalililianga, mutashtuka. Will all of us be in that parliament? Asanteni sana, and God bless our women and our children and our sons. Thank you.
Viva mama, viva. Viva. Nataka makofi, makofi ya huyu mama, makofi, makofi. Oh, thank you very much. You know, she has rightly put it that we need women to occupy the spaces of advocacy. And spaces of advocacy in Kenya can only be efficient if you lead civil societies as women, lead parastatals as women, lead government as women. And that is why some of us are fighting the way we are fighting politically, so that we can create for you a space. Do you want the space? Yes. Ninataka kuwaona nyinyi wote Bunge la Taifa 2027. Yes. Hello? Nataka kuona Gen Z, wamama millennials, wamama wale wako miaka yangu, wale wamenipita miaka yangu, wale wa menopause, wote. Tupatane bunge, wamama hai. Wamama hai. Tutakuwa na combination ya wamama wote. Wale wananyonyesha, wale wamebeba, wale wamebebeshwa, wale wanyonyesha, wote si ni wetu? And when I speak about women and health, matters health, I think women are the victim of any ill health policy in Kenya. We are the victims because mzee akiwa mgonjwa ni mzigo wa mama. Mtoto akiwa mgonjwa, mzigo wa mama. Na youth wakiwa wagonjwa, mzigo wa mama. Na wakongwe wakiwa wagonjwa, mzigo wa mama. Na mhubiri akiwa mgonjwa, mzigo wa mama. Na mama mwenyewe akiwa mgonjwa, mzigo wake. Wamama mtabeba mzigo tena? No, that is why we are here, because we want to say sisi ndio tunabeba mzigo. Punda imefanya nini? Munataka nini? Munataka kupumzika, sio? Very well. Amongst the people that are here, we have one honorable lady who came to Parliament through nomination as a senator. And we have seen her in the corridors of justice trying to fight for her rights. And that lady is actually taking the footstep of this giant, yours truly, Mama Makelele Gathoni Wamuchomba. Unajua, in Kenya.
If you speak sense, if you speak sense and you're audible, they call you Mama Makelele. If you walk strongly and boldly, they call you Mama Maringo. If you are bright and intelligent na unasoma, wanakuita Mama Chopi. Alafu ukikataa kuwekwa kwa box na kupangwa na wanaume katika political space, wanasema wewe ni bad girl. Eh? Sasa mnataka niendelee ama nigoagoe? Niendelee? Niendelee? Tuendelee? Mbona sisikii? Tuendelee?